Bwana asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo aliye hai. Poleni sana na msiba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Bwana bado ni mwema. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na maneno mafupi, kwa nikuombe uniazime masikio yako ili usikie kile ambacho Bwana anataka kusema nasi siku ya leo. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 22. Samahani, tutaanzia pale 18 mpaka 25. Biblia inasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku zile za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wa Mungu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana 10:10, Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baba yetu, Mungu wetu, Mungu aliye hai, na kushukuru na kutukuza tena. Asante kwa wema wako, asante kwa neema yako. Asante Mungu kwa namna ambavyo unazidi kutusaidia. Asante kwa namna ambavyo unazidi kutufariji. Asante kwa namna ambavyo unazidi kutufunga vibwebwe, e Bwana wa majeshi. Tunakushukuru, tunakutukuza. Tunakuhitaji tena wakati huu Bwana. Useme nasi, useme na maisha yetu. Useme na maisha ya kila mmoja, e Bwana. Maana tuamini ndivyo makusudi yako ya leo, kwamba una neno kwa ajili yetu. Nasi Bwana tu tayari kusikia. Maana umesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Nasi tumejiandaa kukusikia. Bwana, uwe jawabu letu leo, katika jina la Yesu. Amen. Leo ni siku ya majonzi, ni siku ngumu kidogo kwa kuondokewa na mama yetu, lakini Bwana aendelee kututia nguvu. Tuna somo hili ambalo nimeliita uzima uko ndani ya Yesu. Uzima uko ndani ya Yesu. Yohana 10:10 anasema mwivi haji ili aibe. Kule Mbele anasema, lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, nao wawe nao tele. Bwana asifiwe sana. Kwenye uumbaji, Mungu alipoumba mwanadamu, kuna vitu alifanya. Jambo kubwa ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, Mungu aliweka uzima ndani ya mwanadamu, kwamba mwanadamu awe ni mzima. Tunaposema uzima, tunamaanisha hali ya kuwa hai, na kinyume cha uzima ni kifo. Bwana asifiwe sana. Kinyume cha uzima ni kifo. Na ukisoma Biblia utakuta viko vifo vya aina tatu. Viko vifo vya aina tatu. Na hivi vifo vilianza kutokea tangu mwanzo wa Biblia, vilikuwepo. Kifo cha kwanza ni kifo cha mwili. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, Biblia inaeleza hatua za mbele, haielezi kule mwanzo ilikuwaje. Inasema hivi, Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu akachukua udongo, akaumba hii mwili tunaouona huu. Baadaye akapulizia pumzi ya uhai. Haielezi pumzi ya uhai ilikuwa wapi. Hii ndiyo roho ya mwanadamu, manake ilikuwa imeumbwa miaka mingi nyuma iliyokuwepo. Sasa miili tuliyo nayo ni kama kitu cha kubebea. Kwa mfano, hata ungekuwa na chakula ukiweka kwenye sahani, uzuri wa chakula hautazami kwenye sahani, unatazama kwenye chakula kile ni kizuri kwa kiwango gani. Sasa kifo cha mwili manake ni huu mwili tu ndio umechoka. Huu mwili sio wa milele. Huu mwili una ukomo, sio wa milele. Hata Biblia inaposema wawe na uzima tele, yani wawe na uzima wa milele, haimaanishi tuwe kwenye mwili huu, bali na maana nyingine ambayo nitasema hapo baadaye. Kwa hiyo hii miili ndiyo inayokufa. Huu mwili unachoka. Hata ungelimuomba Mungu leo, anasema Mungu, mimi nataka niishi miaka 2000. Mungu akupe neema hata ufikishe 500 uone shughuli yake. Mpaka mwana sasa afadhali tu nife sasa. Kwa sababu mwili umefika mahali hauwezi kufanya tena kile ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo mwili unapotengana na roho, hicho ni kifo cha mwili, ni aina moja ya kifo. Aina ya pili ya kifo ni kifo cha kimawazo. Wenzetu wanasema potential death. Kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kuna vitu vizuri aliviweka ndani yake. Yako mambo mazuri aliweka ndani yake. Iko amani aliweka ndani yake, uko ushindi aliweka ndani yake, uko ubunifu aliweka ndani yake. Sasa hivi vitu vinapokaa havifanyi kazi, huyu mtu anakuwa amekufa. Yaani leo kama unaishi hauna mpango wowote wa kesho, hicho nacho ni kifo. Ni kifo cha mawazo. Kwa sababu Mungu anatarajia kuna vitu ufanye, na kama haufanyi maana umekufa. Haleluya. Lakini kifo cha tatu ni kifo cha kiroho. Mtu anakufaje kiroho? Mungu alipomuumba mwanadamu, mawasiliano ya Mungu na mwanadamu hayakuwa kwenye mwili. Mawasiliano ya Mungu na mwanadamu hayakuwa kwenye utashi. Mawasiliano ya Mungu na mwanadamu hayakuwa kwenye hekima. Mawasiliano ya Mungu na mwanadamu hayakuwa kwenye elimu. Mawasiliano ya Mungu na mwanadamu yalihifadhiwa kwenye roho. Mungu alipopulizia ile pumzi, ndipo akaweka mawasiliano na mwanadamu. Zamani, miaka kadhaa iliyopita, wakati sijafikia umri huu nilio nao na uelewa wangu saa zile ulikuwa mdogo, nilikuwa ninaambiwa hivi, unapopumua hivi Mungu anapokea ile pumzi, yani ndio mnaendelea kuwasiliana na Mungu. Ndivyo nilivyoambiwa. Kwa sasa ingine nilikuwa nafanya kamchezo kamoja hivi, niliambiwa Mungu hapendi unapokosea. Nikasema sasa kumbe nikiwa ninakosea najiziba pumzi ili mawasiliano ya Mungu yakatike kwanza, Alafu nikishamaliza nitaendelea tu sasa, tuendelee kuwasiliana na Mungu. Haleluya. Ndivyo niliwaza hivyo, lakini mawasiliano na Mungu ilikuwa ni nadharia tu. Unajua kwenye tamaduni zetu wote ambazo tunazo, iwe ni Mgogo ni nani, kuna vitu ambavyo unaambiwa ukiwa mdogo kwa lugha iliyo rahisi, lakini kuna jambo linakuwa limefichika ndani yake. Haleluya. Kunakuwa na jambo kubwa limefichika ndani yake. Kwa mfano sisi tulikuwa tunaambiwa uruhusi kukaa kwenye kinu. Ukikaa kwenye kinu mama yako anakufa. Nani anayetaka mama yake afe? Kwa hiyo ukiona kinu huwezi kukalia. Mwingine akwambia usipite makaburini usiku, kwa sababu ukipita makaburini kuna vitu fulani vinatokea. Tulikuwa naambiwa usinyoshee mkono kaburi, ukinyoshea kidole chako kinaoza. Nani anayetaka kidole kioze? Kwa niliambiwa hivyo, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliweka mawasiliano na sisi kwa namna ya roho. Maanake ili roho yetu iwe hai, lazima mawasiliano yetu na Mungu yawe hai. Lazima mahusiano yetu na Mungu yawe hai. Lazima tuwe na uwezo wa kuwasiliana na Mungu kwa roho zetu. Sasa kama mawasiliano na Mungu yamekatika, mtu hahesabiwi kuwa hai tena. Ufunuo anasema kuna jina la kuwa hai lakini umekufa. Manake mwili unaonekana uko hai. Sisi tukikuona tunakuona uko hai. Sisi tukikuona tunajua unaitwa fulani. Sisi tukikuona tunajua unaishi, unatembea, unakula, unavyofanya, unafanya kile ambacho unataka. Lakini Mungu anapokutazama, akiona mawasiliano yake na wewe yamekatika, hahesabu tena kwenye idadi ya walio hai, anakuhesabu kwenye idadi ya waliokufa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo haijalishi ukoje, haijalishi una nini, haijalishi una mali kiasi gani, una elimu kiasi gani, unajipamba kiasi gani, unavaa kiasi gani, kama mawasiliano yako na Mungu hayako vizuri, umekwisha kufa. Mtu mmoja alisema watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 20, ila wanazikwa wakiwa na miaka 50. Maana yake kama ni mahusiano na Mungu, walishaacha walipofikisha miaka 20. Sasa ili kudhihirisha hiki kifo mwili tu, unafika mahali unasema mimi siwezi kwenda mbele tena. Unalala kama mama yetu alivyolala leo. Kwa hiyo ni hivyo vifo. Leo tunasema uzima uko ndani ya Yesu. Mungu alipomuumba mwanadamu, nimesema aliweka uzima ndani yetu. Lengo la Mungu lilikuwa ni kutawala mbinguni na duniani pia. Lakini duniani Mungu asingekuja kama roho, kwa sababu waishio duniani pamoja ni kwamba ni roho, hawaishi kwa namna ya roho. Yaani huku ukikutana na wanyama, wanyama sio roho, tunawaona kabisa. Ukikutana na wanadamu pamoja na kwamba wana roho, tunawaona kabisa. Mungu asingeweza kutawala kwa namna ya roho duniani, lazima tafute kiumbe ambacho kitamsaidia kutawala duniani. Na ndio maana ukiangalia mwanadamu kwenye uumbaji alikuwa ni wa mwisho. Maanake Mungu aliviumba kwanza vile, alafu akaangalia namna ya kutawala, nani atatawala, akamtuma mwanadamu. Na ndio maana jukumu akasema atawale vyote. Kwa Mungu alitupa uzima. Shetani alipokuja, shetani haji ila aibe na kuharibu. Shetani alichohangaika sana, aliharibu uzima, aliharibu mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Kwenye Mwanzo 26:18 niliyosoma inazungumza habari za Isaka. Wote tunafahamu kwamba Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu nyakati za uhai wake alichimba visima na vilikuwa vinatoa maji. Lakini alipofariki wakaja Wafilisti wakavifukia. Isaka hakusema wamevifukia basi achana navyo. Hapana. Isaka kazi yake ilikuwa ni Chimbua ili vitoe maji, akachimbua cha kwanza. Biblia inasema kikawa kinatoa maji, kikawa kinabubujika maji. Kububujika yani ni kama kujaa au kutoa zile chemchemi. Kwa mfano kama maji yanatoka chini hivi yanaruka hivi. Kwenye Kiingereza anatumia fountain, yani kama kuna maji lakini yako mengi, ila yalikuwa yamefukiwa, maana yamefanya kazi ya kufukua. Wakaking'ang'ania na hicho, akafukua na cha pili, wakaking'ang'ania na hicho, akafukua na cha tatu, hicho hawakuking'ang'ania. Biblia inasema alikiita Rehobothi akisema, kwa maana Bwana ametufanyia nafasi. Isaka alichokuwa anatafuta ni nini? Isaka alikuwa anatafuta uzima wa vile visima. Bwana asifiwe sana. Alitaka vile visima viendelee kuwa hai, na kuendelea kuwa hai sio jambo lililo rahisi, ni jambo la kutafuta uhai. Sasa kile Isaka alichosema kwenye Mwanzo, na tunafahamu Mwanzo ni kitabu cha kwanza cha Biblia, ndicho Yohana anachokuja kukiandika kwa habari ya maneno ya Yesu. Anasema, lakini mimi nimekuja ili wawe hai, nao wawe nao tele. Maanake kazi ya Yesu tena kurudi duniani ni kuvichimbua visima vile ambavyo adui shetani amefikia. Sema amen. Kazi ya Yesu ni kuleta uzima. Shetani alishauiba, yani Yesu asingerudi tusingekuwa na uzima tulio nao, tusingekuwa bado tuna mahusiano mazuri na Mungu. Lakini Yesu aliporudi ameleta mahusiano mazuri. Amekuwa ni intermediate, yani amekuwa ni mpatanishi wetu. Amekaa katikati yetu na Mungu. Yeye ndiye anayeleta uzima kwetu. Maana yeyote anayetaka kuwa mzima, yeyote anayetaka kuwa hai, yeyote anayetaka kuwa mzima, lazima apatane na Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima weke mapatano mazuri na Yesu. Hakuna uzima kwingine. Nikwambie, utahangaika sana. Utahangaika sana, utaenda kusini, kaskazini, utaenda mashariki, utaenda magharibi, utaenda wapi unakokujua, utatumia elimu zote ambazo ziko duniani, utawatumia watu wote, lakini ukitaka kuwa mzima lazima urudi kwa Yesu. Lazima urudi kwa Yesu. Unataka kuwa mzima, lazima urudi kwa Yesu. Anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima. Anayesema mimi sio mimi, anayesema mimi sio Yohana, anayesema mimi sio mtume Paulo, anayesema mimi sio nabii fulani unayemfahamu, anayesema mimi sio mchungaji fulani, bali ni Yesu Kristo aliye hai, yeye ambaye alishinda mauti. Mauti haikuweza kumshikilia, siku ya tatu akafufuka. Unataka kuwa mzima leo, lazima uweke mapatano mazuri na Yesu. Unataka kuwa mzima leo, lazima urudi kwa Yesu. Unataka kuwa mzima leo, lazima ukubaliane na Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hata tujapokufa bado tunaishi. Ninamkumbuka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, Yesu alipokuwa akipita akamkuta binti moja, binti wa Yairo, wanamtoa ndani wanaenda kumzika. Yesu alipoona lile, Biblia inasema akamhurumia, akawasimamisha wale waliobeba jeneza, akasema huyu amelala hajafa. Wale watu walishangaa, inakuwaje anatuambia hizi habari? Mtu amelala inakuwaje? Inakuwaje kwaje? Yaani ninaingiaje akilini? Haleluya. Wale watu walitazama kwa namna ya mwili, mwili ulikuwa umekufa, lakini kama roho yako iko hai, bado unaishi, bado unaishi, bado unaishi. Hata ungelikufa kwenye mwili huu tulionao, lakini kama roho yako iko hai, bado unaishi. Yesu aliposema amelala, hawakuelewa kwa sababu walikuwa hawajui kwamba yule mtu bado roho yake inaishi. Biblia inasema akaligusa jeneza, yule binti akainuka, wakamtoa, akasema mfungueni sana, mpeni chakula, wakampa. Sio hilo tu, hata alipoenda kwa kina Lazaro, alipofika pale akakuta watu wanalia, Alipofika akasema hajafa, amepumzika. Watu wakakaa pembeni wanacheka, huyu amechanganyikiwa nini? Alafu na unajua Yesu alijua alikozaliwa, eh? Kwa hiyo akasema huyu nani Nazareti anatuambia nini leo? Mbona mtoto wa nani wa seremala pale? Mariamu tunamfahamu, tuna habari zake. Alipofika aliita tu, Lazaro njoo huko. Lazaro akainuka. Kwa hiyo kama roho yako inaishi, bado na wewe unaishi. Lakini kama roho yako imekufa, hata kama una mwili ulio hai, bado unahesabika umekufa. Bado unaonekana umekufa tu. Lakini leo nakutangazia kwamba iko neema ya kufufuliwa upya. Iko neema ya kurejesha uzima. Iko neema ya kurejesha afya. Iko neema ya kuleta nguvu tena kwenye roho iliyokufa. Unataka roho yako ifufuke ni kuweka mapatano mazuri na Yesu. Hakuna namna nyingine. Tutatafuta sana namna. Tutarahisisha sana. Tutataka mambo yawe rahisi. Mtu akwambie tu njoo hapa, haya umekuwa mzima. Njoo hapa, fanya hiki, umekuwa mzima. Lakini lazima ukitaka kuwa mzima, lazima urudi kwa Yesu. Lazima urudi kwa Yesu. Tutapata watu watatuambia wanavyojua. Mwingine atasema nenda chukua maji hapa tumie, uzima umerudi. Mwingine atakwambia chukua hii chumvi kaitumie, kaweke sio angapo chakula sio angapo mimi sijui. Uzima umerudi. Yaani atakufariji tu. Mwingine atakwambia mafuta haya, uzima umerudi. Nakwambia sio rahisi kiasi hicho. Lazima turudi kwa Yesu. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima tele. Unataka kuwa na uzima tele leo? Lazima umwamini huyu ambaye Mungu alimwamini. Lazima umkubali Yesu. Lazima ujitazame mara mbili mbili, hivi mimi mahusiano yangu na Yesu yakoje? Na ukiona hajakaa vizuri, rudi kwa Yesu, rudi msalabani. Neno la msalaba ni upuuzi kwa wale wanaopotea, lakini ni nguvu ya wokovu kwao waaminio. Lazima turudi msalabani. Lazima tuitazame kazi ya Yesu. Lazima tuone lengo la Yesu kuja. Lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, nao wawe nao tele. Kusema tele maanake wakati wote, bila kujali ni lini, bila kujali ni mazingira gani, bila kujali ni wakati gani, lazima uzima uwepo, na uzima utakuwepo Yesu akiingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako. Kwenye Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu. Inawezekana hii ni sauti ya Mungu leo kwako. Akiufungua mlango wake. Inawezekana ni nafasi yako ya kufungua mlango wako leo. Inawezekana ni nafasi yako ya kufungua moyo wako leo. Inawezekana ni nafasi yako ya kuyafungua maisha yako leo. Hapo anasema mimi nitaingia kwake, nitakula naye, nitakaa naye. Alafu mimi pamoja na Baba pamoja na Roho Mtakatifu tutafanya makazi kwake. Wanapofanya makazi kwako, wanaleta uzima ulio tele. Uzima wa mwili unaisha, lakini uzima wa roho ni tele. Ayubu alisema, ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, nami nitamwona hata kama sio katika mwili huu, kwa sababu alijua uzima uko ndani yake. Amua leo kupokea uzima, na njia pekee ya kupokea uzima ni kumkubali Yesu Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbingu na dunia yote awabariki. Baba, karibu sana.
Haleluya. Umesikia maneno ya Mungu yanavyozungumza. Amen. Kwamba mtu anapotenda dhambi, mawasiliano yake na Mungu yanakatika. Dhambi inakata mawasiliano yako na Mungu. Kwa inafika mahali unaita itiki, kumbe shetani amekata mawasiliano kwa ile dhambi unayofanya. Kwa hiyo unapiga simu, mawasiliano hayaendi. Dhambi imekata mawasiliano yako na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umemgeukia Mungu, umeokoka, mawasiliano yako na Mungu yanakuwa tayari yameungwa, yako sawa sawa. Kwa hiyo ukipiga simu, maana yake Mungu atakusikia. Kwa hiyo ni vizuri ukaacha dhambi, ukatengeneza mawasiliano yako na Mungu mazuri, ili kila unapomuita huyu Mungu akusikie. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Luka, Mungu hawasikii wenye dhambi.
Dhambi.
Amen. Dhambi ndio kikwazo kikubwa sana kati yetu na Mungu, kinatenga, tunatenganisha na Mungu. Kwa hiyo kuna kifo. Mtu akitenda dhambi, maana yake amekufa kiroho. Kifo cha kiroho. Unapotenda dhambi, umekufa kiroho. Mwilini unatembea, lakini kiroho umekufa, maana yake mawasiliano yako na Mungu yamekatika. Lakini Yesu alikuja kukusaidia kuunganisha hayo mawasiliano yetu na Mungu. Tunapomkubali yeye, basi mawasiliano na Mungu yanakaa vizuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maneno haya yakusaidie, yawe nuru, yawe taa, yawe uzima kwa kila anayesikia, yamsaidie. Maana ni uzima, ni afya, pia ni nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimshukuru Mungu kwa haya maneno. Baadaye niache waimbaji waimbe, baadaye tumalize ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza tena kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa sababu unatupenda na siku zote unatuwazia yaliyo mema. Unasema katika maneno yako kwamba hupendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana siku zote unasema na mwanadamu, mwanadamu aache dhambi ili aje kwako. Bariki maneno haya yawe msaada, uzima na baraka kwa kila aliyesikia. Bwana majeshi yamsaidie kufika kwako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu waimbaji tuimbe, baadaye malize.